Hivi mambo ya linda ground, linda mwananchi. Ningependa kuambia vijana asua Western Region ambayo iko imebeba jamii ya Wajaluo, imebeba Wakuria, imebeba Wakisii, imebeba jamii ya Luhya. Ndugu zangu, tuko na viongozi ambapo wamo ndani ya serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto, na wapo ambao wametoka ndani ya chama cha ODM wanafanya na Mheshimiwa Rais William Ruto. So kama kuna wale ambao wanaona kwamba uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto sio nzuri, mimi ningependa kuomba jamii kutoka maeneo ya magharibi ya Kenya ya kwamba msidanganywe, mnaacha serikali then mnaenda kutafuta serikali mchaka. Msijaribu kwa kichaka, msijaribu, don't try. Kuamilia serikali kama mbaya, tutengeneze ikuwe safi ndani ya serikali. Na hii nilisema kwamba kila mtu kutoka Western Luhya mkimbia kwa serikali, mimi nimeruhusu kukaa nje, mimi kama mjukuu, lakini kila mtu kaa kwa serikali. Ndugu yangu, serikali nzuri, hata kuwa mbaya ni nzuri hiyo serikali. Serikali ambayo hakuna mtu alipigia kura zaidi asilimia 30 kutoka Western Luo Nyanza. Leo wanamiliki ofisi kubwa kubwa, wanamiliki energy, wanamiliki finance, wanamiliki cooperative, na hizo ndio utu ya taifa la Kenya. Then unaambiwa linda mwananchi, linda ground. My friend, nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, usijaribu kudanganywa na kupeana pesa zako ya kampeni kwa uongozi wowote wa ODM wenye wanapinga na wenye wanajua usijaribu Mheshimiwa Rais. Hawa watu wote hawana watu, wote wanaenda nyumbani, wote. Linda ground, linda wananchi, wote wanaenda nyumbani. Wametufelisha sisi kama jamii, wametufelisha. Mimi kura yangu ya senator sioni faida, kura yangu ya women rep sioni faida. Hata Luo Nyanza wengi wao 99% hakuna faida. Then wanaambia Ruto 10 bila break, wanapata kura wapi? Wao wenyewe waendi. Mheshimiwa William Ruto, tafuta kura yako namna ulitafuta kura yako 2022 peke yako. But ukitegemea uongozi wa ODM, mimi kama mjukuu nataka nikuhakikishie yule mtu unaweza tegemea kwa ODM leo ni Mheshimiwa Ali Joho peke yake. Huyu ndio mtu ameketisha wabunge wa pwani pamoja zaidi ya wabunge 38.
Joho, Joho,
But Waluo Nyanza kuna wengine wanasema sasa wengi wao warudi, au magavana wa Luo Nyanza hawarudi.
Enda nyumbani.
usiku wa manane Ali Joho, mchapakazi ni barubaru.
Mheshimiwa William Ruto hawarudi. Hawarudi. So Mheshimiwa Ruto, iwapo kama unataka yule mtu ambaye atakuweza kukusaidia kwa mambo ya ODM ambaye amekwambia kwamba atakuletea kura 800,000 ama milioni 1, niamini ni Mheshimiwa Sultan. Na sababu ya kwamba hakuna malumbano Mombasa, ni mbunge mmoja tu ambaye amechanganyikiwa ndiye anapinga Joho, ni Mheshimiwa nani? Jicho Pevu. Lakini wote waliobaki, governor, women rep, senator, wanasikiza nani? Joho. So iwapo kama kuna mtu unataka kumwangalia kwa ODM na unamtegemea, tegemea Sultan.
Joho, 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 mtoto wa baba, kijana wa baba.
Hapo utakuwa unapata kura ambayo ya ODM.
Wewe wacha kushika mdomo yangu.
Kwa sababu Sultan amekwama na jamii yake. Hakuna mambo ya ground, hakuna mambo sijui mwananchi Mombasa. Mombasa ukiingia viongozi wote wanasema nani? Joho. Kwa sababu Joho anajua umuhimu wa serikali. But we as Luos, we as Western Luhyas, tuko serikali. Mimi nataka niulize Wajaluo kitu kimoja.
Joho ni fresh brain,
Ni siku gani mumesikia Edwin Sifuna akitukana Mudavadi?
smart mind.
Ni siku gani? Kuna siku mmesikia Edwin Sifuna akitukana Mudavadi?
Kuna.
Kuna siku gani mmesikia akikejeli Mheshimiwa Spika Wetangula? Mmesikia?
Hakuna.
But akikuwa, oh, William Ruto mbaya. Sasa anatutumia yeye, akienda kwao hawezi kumkejeli nani viongozi wao. Na wako ndani ya serikali. Siambii Mudavadi atoka kwa serikali kama hataki serikali William Ruto. Siambii Wetangula resign.
Napenda tumbo, anapenda tumbo yake.
My friend, lazima tuangalie mikakati ya kuempower jamii yetu. Wao wenyewe wampeleka watu wameuliwa. Then wanaambia serikali kuna Ruto ama kuna polisi alitoa mtu alipigwa zile risasi kule Kitengela.
Rais.
Kuna polisi alimtoa kwake kwa nyumba. Nauliza, kuna polisi alitoa mtu kwa nyumba akaenda kuua Kitengela?
Joho, Joho kumbuko usiku wa manane.
Ndugu zangu, tafadhali usiku, tafadhali usiku.
Joho kumbuko usiku wa manane.
Wewe usiku wa manane bwana, enda ukunywe pombe.
Tafadhali usiku. So mimi nataka kuambia kina Edwin Sifuna, mwache ile blame game.
Muache blame game. Then saa hii tunaambiwa ati PS Raymond Omolo Wuka Nyipir, kijana ambaye anasaidia watu, sasa inawekewa ya kwamba anatumia goons. Omolo daktari Omolo moja PS Omolo anatumia goons kutoka wapi? Kwa ndi mfaidi na nini? Omolo atumie goons ndi faidi Omolo na nini jamani? Wajaluo tufunguke macho. Waluhya tufunguke macho. Tuache kudanganywa ndugu zangu.
Wagiriama.
Ruto mbaya, Oparanya ana control nini? Cooperative. Sio Oparanya ndiye ana control. Ama sio Oparanya? Huyo sio Muluya. Kwa sababu sio Bukusu kama Sifuna, sasa anaoni kama ni faida kwake.
Wabombolulu.
Bwana, mimi nataka kuambia jamii ya Western, fungukeni macho. Tuko na prime cabinet Musalia Mudavadi. Tuko na spika Wetangula wapo. Tujaribu jinsi tunazungumza na viongozi watatu tuone maendeleo kule Western, kule Western.
Papa wa Roma.
Wajaluo tushikilie PS Omolo, my friend. Naambia Wajaluo wenzangu, mkidanganywa ati Omolo ni mbaya, mwache Omolo another 400 years. Mnabeba mawe na mnang'oa reli. Omolo amekuja anasaidia Mjaluo kuandika kazi, Omolo sasa inapigwa. Ati Raymond Omolo atumie goons. Omolo kuna polisi akitaka kutumia, si atumie polisi. Ati Omolo anatumia goons kuua watu. Omolo anadribu, ndio Omolo apate nini daktari? Wuka Nyipir, Omolo apate nini kwa faida gani kwa Raymond?
Eka njibir.
My fellow Luos,
Mwenye anampiga tujengee choo Jacaranda kwanza.
my fellow leaders, my fellow young men from Luo Nyanza, tusidanganywe ndugu zangu Wajaluo, tusidanganywe. The only man ambaye atatutoa kwa maskini ni PS Wuka Nyipir, huyo peke yake.
Only.
The same na Waluhya, mheshimiwa anatembea, hakuna mpangilio. Then tunaambiwa hapa ati sasa Omolo anatumia goons for what benefit? Ndio Omolo faidika nini?
Na ni wasomi.
Tuache siasa ya PR Wajaluo.
Hao magosi ni wasomi.
Tulia tu siku. Tuache siasa ya PR. Tuliona namna akina huku waliuliwa. Siasa ya PR kama weza. Tuliona Tom Mboya kwa siasa ya ujinga. Wajaluo wenzangu, tushikilie PS Raymond Omolo. Omolo hana tabia ya goons na hana Omolo hana tabia ya goons. Si mlevi. Atumie goons ya faidike nini jamaa? Atumie goons ya faidike nini? Walishinda without hiyo goons. Sasa wako serikali watumie goons kupata nini? The only man ambaye ana empower Wajaluo right now, Mheshimiwa PS Omolo. Na ndio anabrandiwa ati Omolo atumie goons for what benefit? Omolo atumie goons ndio apate nini Luo Nyanza? Hataki kingpin. Hataki minister, hataki governor. Hataki president. Hataki party leader ya UDA. Yeye ana serve boss wake William Ruto. Hana tamaa ya kukua party leader wa UDA kwa sababu wako na party leader yao William Ruto. Then ni nini Omolo atatafuta Luo Nyanza ndiye auwe vijana wa Jaluo ndiye apate nini Mheshimiwa Omolo? Wajaluo wenzangu, Wajaluo, siasa sio goonism. Omolo sio goons. Omolo ni daktari. Omolo hawezi tumia Wajaluo wenzake kufaidika. Angetumia wakati ule. Omolo hana tabia ya goons na hata kuwa nayo. Omolo mmoja ambaye tunamjua, huyu ambaye anasaidia maskini. Wale ambao wanampinga watuambie kwamba wao wamesaidia kina nani. Watuambie tu.
Wameshindwa kujenga choo Jacaranda.
Hakuna mtu yenye alitoka kwake alienda kutolewa kwake kwenda kuliwa. Hakuna. Serikali haiwezi kuja kukua kwako. Mimi nimepinga Ruto mara ngapi? Ndugu yangu, tuache siasa ya kusacrifice Wajaluo then ni kuwe na followers. Tuache ndugu zangu. Hii siasa Raila Odinga ametufanyisha zaidi ya 100 years, then unataka kuturudisha tena another 100 years. Ndugu zangu, my Luos, vijana wa Jaluo, the only man ambaye tusaidia PS. But mkidanganywa, hey, my friend, mtajua kwa nini kuku haendi haja ndogo.
Anakunywa pamoja na mafi.
Mtajua kwa nini kuku haendi haja ndogo. Tuache puzi. Jambo langu ya mwisho, ningependa kuambia Mheshimiwa Winnie Odinga, ni wakati we mwenyewe kama Winnie Odinga, sio kama ODM, kama Winnie Odinga, weka mikakati yako jinsi babako marehemu Mheshimiwa Raila Odinga ambaye alikuwa baba yetu alikuwa ameweka mikakati. Wewe ndio kijana Ambayo amebaki kwa Mheshimiwa Raila Odinga, ambayo ako na malengo, ako na nia na ako na agenda. Therefore, bunge la wananchi ilikuwa ni legacy ya babako. Yeye ndiye alianzisha na yeye ndiye alikuwa anatambua bunge la wananchi. Wewe upo na uko na nguvu. Tafuta viongozi wa bunge la wananchi Kenya mzima, kaa nao. Wewe pia ambition yako ya kisiasa, simama, wacha kujikinga kwa mtu. Wewe kama Winnie Odinga uko na uwezo ya kujibrand kama Winnie.
Kabisa.
Kama Winnie. Babako alikuwa shujaa.
Kweli kabisa.
Hey.
Babako alikuwa simba.
Kabisa.
Mtoto ya simba ni simba. So wewe kama Winnie usikubali watu ambao wana maendeleo wakutumie kama Winnie. Usikubali Winnie. Wewe msichana wetu usikubali. Usikubali hawa watu ambao kwa madaraka ambao ukiuliza wewe umefanya nini hawezi jibu. Wewe Winnie hauna ofisi ambao una hold. Simama wewe kama Winnie Odinga kivyako. Tutakufuata na tutakupeana mawaidha na tutasaidiana. But ukikuja na hawa wakora ambao wametunyonya damu, usijaribu.
Sangwenya.
Wao watakuharibia jina. Simama kama Winnie Odinga, tembelea bunge zote la wananchi, kwa sababu hiyo ilikuwa na ambition ya baba yako ndiyo ilileta bunge la wananchi.
Kweli kabisa.
So simama na vijana. Baba yako alikuwa mtu wa vijana.
Usiku manane akutamani.
Tafadhali usiku acha sharati.
Wacha utongoza.
Tafadhali Winnie, kuja kwa ground. Shughulikia vijana wenzako. Asante sana, Mungu abariki.